I am your teacher.
I am your parent.
Follow me.
Ah, baby. Yaani katika vitu ambavyo sijutii katika maisha yangu ni uwepo wako. Vipi, mbona kama hujachangamka? Kuna shida?
Hamna tatizo, ila yaani ile familia yangu kule mimi hata sielewi, nataka tu kuja kuhamia hapa.
Mwalimu, mwanafunzi wako ndo.
Kwa hiyo nzio hapo darasani, wewe umekuja huku kufuata balcony, si ndio? Kiongozi, huyo ni mwanafunzi. Kwa nini umharibie masomo yake? Katika mambo ya generation of on the public, chama mwaka 93 kinaitwa TANU. Bibi Titi pale alikuwepo, alikuwa na kijikitile ngwale. Katiba ya sheria 5366 imesema mtu yeyote atakayetembea na mwanafunzi ni jela miaka 30. Sasa wewe unatembea na mwanafunzi, huoni kama unaenda kumharibia malengo yake? Yaani we
Kimya. Yaani usiongee chochote. Utulie kama ulivyokuwa.
Ongea basi chochote, hebu elekezi basi. Eh?
Mimi ngoja.
Wewe. Please wait. Tumsikilize nini? Huyo ni presenter. Tufanye tunamsikiliza anafanya interview, anahoji watu kina miradi yao au ndo watu wa kuwasikiliza. Sasa huyo tunamsikiliza nini? Cha kufanya mimi nasema tu. Sasa mfano wewe unakuwa ni mzazi alafu huyo ni mtoto wako. Sasa hivi watu wapo class darasani, we mtoto wako yupo nje na mbaba ana videvu vyake tu, kisa kwake ana marumaru ana tailizi ndo yupo nyumbani kwake, ungejisikiaje?
Kimya, kimya, usiongee chochote, chochote usiongee. Wewe Hapa kuna mwalimu, mzazi.
Naomba.
Sawa? Na naposema mzazi sio kwamba eti nimemzaa, hapana, ila ni kaka, nimekuja nafasi ya mzazi.
Na mimi unaponiona hapa ni mwalimu, mwalimu wa maths mimi. Ndani mumu kuna mwalimu wa biology, mwalimu wa civics, mwalimu wa mathematics na headmaster. Wote tupo katika mwalimu mmoja.
Basi mimi naomba jamani, tafadhali tusifikishane huko. Mwalimu, nakuomba.
Sawa,
Tunawaomba jamani, tusifikishane huko. Naomba tuyazungumze haya masuala yaishi hapa hapa.
Sio tuyazungumze, wangapi na mimi nishirikishe katika mambo yenu ya kijinga. Labda wewe ndio uzungumze na mzazi wa huyo binti ambaye ni huyu, muyamalize.
Sawa, mimi naomba tuzungumze.
Kama anazungumzika sawa, ila kama tukisema sheria ifuate mkondo wake na msweka jela.
Na wewe ukienda jela ndugu yangu kule utoki. Watu wenye ndevu kule jela wakikaa wanakaa sana. Wewe bora uongee na mzazi.
Haya. Tafadhali naomba tuongee.
Nenda takumbu.
Vipi anko? Ya hapo mawe.
Anko. Kwanza hata sijawaelewa. Yaani kimetokaje huko na mafimbo manini? Mpango wenu ni nini? Mbona siwaelewi?
Wewe umekuja kufanya nini? Sisi nyumbani tunakonda kule tunakula maugali, wewe unakuja katika tailizi humu unakula biliani.
Siongee sasa kwa sauti. Sasa anko ndo mje kwa mwanaume wangu, muone kama mnaniharibia.
Ndo unapendeza peke yako. Mimi mjomba wako nakaa kila muda nashindia makanzu kama naenda kuiji. Wewe unakuja huku unanenepa, unakuwa vizuri, unakula vizuri, kishepu mjomba kinatoka hicho. Mimi mjomba wako kishepu hata akitoki. Wewe mjomba lakini una kishepu kama Mwijaku kwa ajili ya kula tu katika nyumba za watu.
Yaani na hapa tu taarifa ukae ukijua anko, mimi pale nyumbani nahama, naja kuhamia huku kwenye hili jumba kubwa la mwanaume wangu, kwa sababu hiyo familia mimi nimeichoka, nimeichoka, nimeichoka. Yaani matatizo yamezidi jamani, nimechoka. Hapana.
Oh, mjanja, umesikia kisa nyumba inauzwa na hama. Tutahamia wote hapa hapa. Tupo wote. Nasema kumaanisha nini?
We bwana, hapa sisi hatujakuja kwa sababu ya mambo mengi. Sawa? Sisi hapa tumekuja kwa sababu ya mambo haya mawili. Tuzungumze ili swala liishe au tukusweke jela. Sawa? Yule bwana pale unavyomuona, yule sio mtu wa kawaida. Yule ni mwalimu, na sio mwalimu tu. Yule bwana ana vitengo vikubwa vikubwa katika sehemu hizi za serikali yetu. Sawa? Na sio hivyo tu, yule bwana ni alishawahi kuwa nyapara. Ndio maana pale unaona kaja na kipara kama sufuria mpya. Sawa? Kipara na unajua kabisa mtu anayenyoa kipara siku zote anakuwa sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo gari swala au tufuate sheria.
Tusifike huko. Ndio maana nikupoa pale ili tuje tuzungumze hapa tuyamalize.
Sasa hapo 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 kilichopo hapa ni wewe kuamua. Yaani ila sio kuamua, ngoja tufanye hivi. Utupatie milioni 5. Subiri nikupe mgawanyo wa hiyo milioni 5. Hapo itabidi mwalimu apozwe cha kwake, sawa? Ili serikali kidogo isiache shida. Sawa? Mwenyekiti wa kijiji ana cha kwake, sawa? Alafu na kuna mzazi ana cha kwake. Yaani sisi tukiona nyingi sana ni ubinadamu tu nimekufanyia kwa sababu sisi wote wanaume.
Hebu naomba nisikilize. Hiyo milioni 5 kaka ni nyingi. Ni nyingi, hali yenyewe ngumu, baba naitolea wapi? Jamani tusifike huko jamani, milioni 5 hali hii yenyewe ngumu.
Mwita.
Ah, basi sawa. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Angu nipe wiki moja tu mimi niweke mambo sawa. Tafadhali nakuomba ni wiki moja tu mimi namaliza hili swala kila kitu.
We bwana babangu, wiki nyingi. Sawa? Hapa ninapotoa mguu hapa mambo yawe yameisha. Uwezi na
baenda basi, haina shida.
Kibakuli, jana niliwaona wewe na mjombako mmevaa suti wenyewe, mmetoka kipapaa wenyewe, sijui mlikuwa mnaenda wapi na zile bakula.
Bi mkubwa, unakumbuka tulikuuliza kwamba sister yuko wapi?
Eh, nakumbuka.
Ulipotuambia yupo kwa kibwana chake, sisi tulitoka hapa mimi na anko tukaenda huko kwa kibwana chake. Na tulipofika kule tulimchekecha huku na huku kuna huku, alitupatia chochote.
Iko chochote kitu iko shingapi?
Niliposema chochote kitu nadhani unafikiri ni hela ndogo. Kwa kipato chetu sisi alichotupatia yule ni kikubwa.
Sawa, shingapi?
Ametokea milioni 5.
Eh? Milioni 5.
Sikia sasa, mimi siwezi kushuka kwenda kule, sawa? Kocha kufanya wewe shuka, nenda pale kaangalia umefikia wapi. Na kingine, ile familia Jinsi inavyoonekana, inaonekana na matatizo. Kwa hiyo hakikisha wasikurubuni, usitoke kwenye misingi ya kazi yako. Sijui umenielewa?
Sawa bosi.
Unaweza kwenda, utanikuta hapo, usichelewe.
Odi. Wait. Wait. Sura yangu sio ngeni machoni mwako. Nimekuja kuulizia lile swala letu, mmefikia wapi?
Kwa hiyo mwanangu, kwa nini msitupe miezi mitatu? Maana hizo wiki 3 zilizobaki hazitoshi kabisa. Naomba isaidie babangu. Nakuomba.
Tuliwapa mwezi mmoja, zimebakia wiki 3. Mimi sina mamlaka ya kuwaongezea. Mimi ni kutekeleza tu, imeagizwa na bosi wangu. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya hivyo tulivyokubaliana. Kiongozi, nimeenda nimeongea na wahusika, ila wameomba miezi 3, ila mimi nimewakatalia kama ulivyoniagiza bosi wangu.
Safi safi kabisa, excellent. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa ufanye kazi yako. Safi, usikubali kurubuniwa hata siku moja. Unanielewa? Asha bajaji, turudi ofisini.
Shikamoo mama.
Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia Kibakuli, nimemkuta?
Wewe nani yake?
Kibakuli mimi ni mwanafunzi mwenzake. Inapita wiki sijamuona shule, ndio maana nikaamua nije kumuulizia hapa.
Sawa. Huyo Kibakuli yenyewe huyo. Kibakuli!